Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika makala mengine ya Iftar and Chill, ambapo tunazungumzia masuala yanayotuhusu sisi na katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni vipi tunaweza kuboresha ibada zetu haswa. Naitwa Zuhra Mula na katika studio tuko naye Ukhti Khadija na mgeni wetu, mwalimu wetu Ustadha Safiyah. Karibu sana.
Asante sana. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Nashukuru kwa makaribisho yenu katika kipindi kama hiki. Inshallah tutakuwa pamoja kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha ili tuweze kuelimisha jamii, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanahitaji mambo kama haya. Kwa hiyo kwa makaribisho kama haya na maandalizi kama haya, nadhani atawafaidi wengi sana kule nje watakapokuwa wanatuangalia. Asante.
Sasa mpenzi mtazamaji, leo tumeweza kuzungumzia masuala kadha wa kadha, na sasa kwa leo tunazungumzia Ramadhan na ndoa.
Mm.
Karibuni sana.
Mm.
Ndoa ni baraka na kila mwanamke, kila mwanaume huwa ana ile hamu ya katika maisha yake at least aweze kupata hii ndoa.
Mm. Mm.
Wengine watakwambia wedding is the big day, yeah?
Mm. Mm.
You'll go out of your way to hakikisha this wedding inafanyika.
Mm.
Naam.
Mm.
Na sasa kuna zile Ramadhan ambazo zina rather zile ndoa ambazo wengi labda tunataka kuzifanyia karibu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Wa Ramadhan ndio.
Yeah?
Mhm.
So labda Ustadha Safiyah unaweza tu kutusaidia kuelewa, yeah, aina ya ndoa katika dini yetu ya Kiislamu na zile hukumu zake.
Mhm. Mm.
Naam.
Mm.
Asante. Katika hukumu na sheria za dini tuko na aina mbili za ndoa peke yake. Katika hizo aina mbili za ndoa, ndoa ya kwanza ni ndoa ya daima. Nikisema ya daima ni ile kwamba yani mnaoana wanandoa wawili, yani hamtaachana, tunaita kwamba ni kufa kuzikana. In case of anything ikitokea huko mbele ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini tunaita kwamba ni ndoa ya daima. Unaona? Sasa katika hii ndoa ya daima ni ile ndoa ambayo mnafungishwa na haina kusema kwamba tutaachana lini. Mnafungishwa ni mpaka hiyo kufa. Ikitokea Mwenyezi Mungu amemchukua mmoja wapo katika nyie, basi hapo itakuwa sasa imekwisha, imevunjika na itakuwa ndoa imeishia hapo. Kama utakuja kuolewa na mwanamume mwingine, haya. Na pia ikitokea labda wewe mwanamke ndio umetangulia mbele ya haki na mwanaume bado kuna ule nani na nafasi ya kuweza kuoa mwanamke mwingine, anaweza akaja akatafuta mwanamke mwingine akaoa. Kwa hiyo hii ndio tunaita kwamba ni ndoa ya daima, na wakati wa kufungishwa haiwekewi ni mpaka kwamba mpaka siku gani, no. Unaona eh? Na ndoa ya pili tunaiita hii ndoa ya muda. Ndoa ya muda ama kwa Kiswahili, kwa maneno mengine tunaweza tukaita ndoa ya mutaa. Ndoa ya mutaa ama ya muda ni ya muda fulani. Ina maana wakati ule shekhe atakapokuwa anafungisha ndoa inakuwa imewekwa, mnapatana kwa sababu nyinyi wenyewe wanandoa wawili kwanza. Tunaona kwa muda gani Khadija? Labda kwa sababu mimi nitaishi hapa, maana saa ingine unakuta mwanamume labda ametoka mahali, anaona kuliko niende akafanye zinaa, ni bora atafute mtu afunge naye ndoa kwa muda, alafu ule muda ukiisha arudi zake. Unaona? Yani kuliko mtu afanye bidaa, afanye zinaa. Unaona? Kwa hiyo mnaweza mkapatana. Labda Khadija, kwa sababu mimi nakaa hapa mwezi mmoja, unajua tukafunga ndoa ya kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo mkishakubaliana kwamba ni sawa, tutafunga ndoa ya huo muda. Sasa muda utakapokwisha pale, kwa hiyo ina maana kwa mfano leo ni tarehe 19, mpaka 19 ikifika ya mwezi ujao, ile ndoa itakuwa imefanyeje? Imekwisha. Ndoa hii haina talaka. Unaona, ule muda tu ukifika umekwisha hivyo. Hamna kusema kwamba oh tunaachana sijui mgombane nini. Mnaachana kwa uzuri tu, kimya kimya tu hivyo, mambo yamekwisha hivyo. Si kama ile ndoa ya daima, ikitokea mfarakano kati yenu lazima kupatikane nini? Habari ya talaka pale. Unaona? Sasa hiyo tunasema Mwenyezi Mungu aipushilie mbali. Tunaomba na tunapenda watu wanapooana wakae mpaka kweli hiyo kufa kuzikana, wazae watoto mpaka waje wapate wajukuu na vitukuu. Hiyo ndo raha ya wanandoa. Mnakuwa mmeanza ujana wenu mpaka mwisho mnakuja mnazeeka pamoja.
Mm.
Pamoja
Ndio.
Si mnaona raha mkiona bibi zenu na kwa mfano nyanya sijui na shosho na babu.
na babu.
Wamezeeshana eh.
Unaona?
Eh, ni nzuri.
Si mtu unakuwa unaona raha.
Eh, hata unajipata pia unaenda kwao na unataka maarifa kutoka kwao, tupatie advice ya long marriage nini hivyo.
Ehe. Unaweza ukamuuliza labda shosh, tangu ulivyooana na babu naona mmekaa muda mrefu sana mpaka mama nao akaja wakaoana mpaka tumekuja kuzaliwa sisi. Ni nini siri ya hapa hasa iliyofanya mpaka mkakaa muda wote huu?
Unajua hapo ndo utapata siri nzuri sana, kwa sababu wale wako na siri nyingi nzuri ambazo za kupatia wewe pia ile motisha, kama hujaolewa utake kuolewa, ama kama uko kwenye ndoa basi uzitumie zile fikra zao na wewe ili uweze kudumu katika hiyo ndoa.
Marriage yako ya.
Si watu wanafurahi tu hapo.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo ni raha kuoana katika. Sasa hizo ndo aina za ndoa, ndoa ya daima na ndoa ya muta.
Na ile ya muda
Ya muta ndo ile tunasema ni ya muda, muda ukiisha hakuna cha talaka wala nini, hivyo
ndo hivyo.
Inakwisha yenyewe.
imekwisha hivyo. So hizi ndo types tu za nini? Za ndoa.
Za ndoa. Naam.
Hapo hapo tu, unajua kuna kasumba, in the street unakuambia kuna zile ndoa za uji, yeah?
Naam.
Kwa sababu nimeolewa nikikaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ama katika ule mwezi haswa, hiyo itaitwa zile ndoa za uji, yeah?
Naam. Naam. Naam.
Na kuna watu wanafikira tofauti kuhusu ndoa hizi, japokuwa unajua tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, inakuwa pia na ile baraka
Kweli. Haswa. Naam.
Baraka yake
Naam.
zinazidika,
ndio.
Naam.
yeah?
Mi naangazia mi naona ni kulingana na nia yako. Nyi mnataka kuoana lakini ni Ramadhan ndio imekaribia. Labda the dates zenye mmeset inakaribiana na nini na Ramadhan.
They fall the
Na labda nyinyi kama couple mnasema wacha tufanye karibu na Ramadhan ndio tupate zile thawabu kama newlyweds. Kitu kama labda kwa street watu wanasema ni ndoa za uji, labda huyu anataka waoane, wampikiange iftar, ajue the feeling of it, after that iishe. Mimi naona ni kulingana na maybe utatupatia maarifa.
Okay, kwa kifupi tu, in short, hakuna, yani katika hukumu na sheria ya dini hakuna ndoa ya kusema kwamba ni ndoa ya uji.
Za uji.
Ile tu wa uji.
Ama kuwa mwanamke wa uji.
Haya maneno kwanza tuyaondoe, yani ni maneno tu ya street huko, na ile kwa sababu yameshazoeleka katika jamii huko nje, watu wameshazoea maneno kama haya.
Maneno tu ya street.
Lakini katika hukumu na sheria za dini hakuna ndoa ya uji. Unaona, tunaisema hivyo kwa sababu mtu anaona kwamba akiolewa, kama kwa mfano unakuta wale wanaolewa karibu na Ramadhani, ama unakuta imeshaingia Ramadhani, unakuta pale anaolewa. Kwanza tunaweza kusema hivi, kuolewa na kuoa na kuolewa, hii tunaambia kwamba ndoa Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga mbinguni. Huenda labda ilikuwa ndo siku yao, yani the best ambaye Mwenyezi Mungu amewaekea. Unaona, na imefika hiyo siku na wakaja wakafunga, wakaoana, habari ikaisha hivyo. Ama kwa yule ambaye labda ataolewa ile Ramadhani imeshaingia, labda ikawa ni hivyo. Huenda pia Mwenyezi Mungu ndio ilikuwa ni siku yao, kwa sababu unajua maisha ya mwanadamu yako katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mwenye kutuendeshea maisha yake. Na ni kwa nini? Yeye ndo anajua. Jibu sisi hatuwezi kulipata. Kwa nini? Yeye mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo ikitokea mtu ameolewa karibu na Ramadhani, tusipende kupeana hii majina kwamba ndoa ya uji, yani mke wa uji, ya mke wa uji. Kwa sababu utakapomuita huyu ni mke wa uji, unajua ile inaweza ika-affect na kuathiri ile akili yake kwamba mimi ni mke wa uji, na anajua kwamba maana ya mke wa uji, Ramadhani ikiisha ninaachika, ndoa imekwisha, ina maana mimi nitaachwa. Unaona? Kwa hiyo pale ina maana katika ile akili yake itakuwa imeaffectika, yani nitaachika, ama ndo yule ameolewa Ramadhani imeshaingia, ina maana nitaachika. Kwa hiyo mambo kama haya, unajua hakuna mtu anayependa kuombewa dua mbaya. Kila mtu anapenda dua nzuri. Kwa hiyo watu wamelipa tu ili jina kwa sababu vile mtu anavyoolewa karibu na Ramadhani ama yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani na ndio akaolewa. Tuseme ni katika kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amewapangia, labda hiyo ndio siku yao, kwa sababu tunaambiwa ndoa inafungwa mbinguni. Kwa hiyo hili tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe utakaye kuwa umepata ndoa katika masiku kama hayo, basi akili yako isije ikasema kwamba kweli mimi ni mke wa uji. Wewe unaolewa, umeingia katika ndoa, umekuja kama vile wewe ni mwanamke, umekuja wewe kama vile ni mke wa mtu, wewe ndio utakaye kuja kuwa ni mama baadaye. Hizi zote unatakiwa ujibebeshe katika akili yako kwamba mimi si mke wa uji, mimi ni mke nimekuja kama wake wengine wale ambao waliolewa katika miezi mingine.
Zingine. Kweli.
Unaona?
Nadhani ni ile tu nia, kwa nini nafanya hivi, yeah?
Exactly, nia.
Na unless wale watu wawili wanataka tu kufanya iwe ni ile we are just here for the fun, yeah? Labda ku avoid haram, yeah?
Naam.
Lakini kama ni hivyo basi kuna ile ndoa ya muta, yeah?
Ama wasemaje?
They can still do that.
Lakini vizuri zaidi, hapana, nyinyi si mmependana.
Can they do muta ile before Ramadhan?
Wajua ndoa kwanza, kitu kimoja nataka niwajulishe wasichana. Ndoa si kitu cha kujaribu hivi kwamba ni mchezo, naenda najaribu natoka. Ndoa ni maisha yako. Utakapoharibu utakuwa umejaribia maisha yako, na utakapoamua kutengeneza utakuwa umejitengenezea maisha yako. Ukisema kwamba eti ni ile tu basi okay, tuna avoid mwezi wa Ramadhani, Unaona, ukisema kitu kama hicho, basi ina maana hautakaa ndani ya ile ndoa. Umeolewa kwa sababu ya nini? Ya kuavoid.
Lakini hadi hivyo Sheikh Ustadha Safiyah, ni kumaanisha hii miezi mingine bado lile jambo ni haramu, ule uhusiano ni haramu.
Usije ukafanya madhambi. Naam. Ndiyo, bado ni haramu.
Umeihalalisha tu Ramadhani.
So kwa nini iwe tu ni Ramadhan?
Hiyo ni unafiki.
Unaona?
Hayo basi, wacha tuchukue mapumziko madogo alafu tutarejea. Mtazamaji, karibu sana katika awamu ya pili. Na kabla tuchukue mapumziko katika awamu ya kwanza, Ustadha, tulikuwa tunazungumzia kuhusu Ramadhan katika ndoa. Na tulilizungumzia lile swala la watu kufunga ndoa katika Ramadhan ili kuavoid ile haramu, wasifanye zina.
No. Naam. Naam. Watu wanatakiwa wajue kitu kimoja hapa. Unajua watu ni kama tumesahau. Tumeona kwamba hii zina inapatikana mwezi wa Ramadhani tu, lakini si katika miezi mingine, hapana. Zina ni zina, iko pale pale, iwe ni mwezi wa Ramadhani, iwe si mwezi wa Ramadhani. Unaona? Kwa hiyo ina maana hii kusema kufanya jambo la haramu ni katika miezi ya kawaida, lakini mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tu avoid. Hapo tutakuwa tumefanya makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo wa Ramadhani, na pia hata ikiwa si Ramadhani Mwenyezi Mungu bado yupo vile vile, na sheria zake haziko tu katika mwezi wa Ramadhani, bali sheria yake ipo wakati wote ule. Kwa hiyo hii ya kusema kwamba eti tuna avoid haramu ndio maana mnafunga ndoa kwa haraka haraka katika ule mwezi wa Ramadhani, hapo tunafanya makosa. Unaona? Ni kitu kimoja tu ambacho mtu anatakikana ajue. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani tunasema kwamba utakapofanya dhambi hata kama ni ndogo unapata madhambi makubwa zaidi. Hapo watu ndo wanasema labda ku avoid kupata madhambi makubwa zaidi. Unaona? Alafu na katika miezi mingine unakuta bado, lakini dhambi ni ile ile, isipokuwa mwezi wa Ramadhani inaongezeka. Kwa sababu utakapofanya kitu ambacho ni kizuri unapata, hata kama ni kidogo, unapata thawabu nyingi zaidi. Na utakapofanya kitu ambacho ni kidogo ni madhambi, lakini unapata madhambi mengi zaidi. Unaona? Kwa hiyo ile ya kusema ku avoid, labda tuseme tuna avoid kitu kama hiki ile kupata zaidi, lakini madhambi bado yako pale pale. Hata hii miezi ya kawaida bado unakuta mtu anapata dhambi akifanya kitendo cha haramu, yani akifanya hicho kitendo kabla ya kuingia katika ndoa. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe makini. Naam, tunatakiwa tuwe makini.
Kwa sababu utapata pia pale nyumbani ama tuko communities tunakuwa na ile ignorant.
Naam. Naam.
Unapata wale wawili ambao wanafaa kufunga hiyo ndoa sasa ya tuseme ya Ramadhani ama kitu.
Naam.
Unapata msichana maybe ako na mimba tayari. Sasa wanataka waihalalishe kupitia hii Ramadhani. Unaweza semaje Ustadha Sofia hapo?
Hakuna kuhalalisha kwa hiyo mimba au kuhalalisha eti ndoa ndio itahalalisha huyu mtoto.
Tayari ishafanyika.
Wakati wa Ramadhani hakuna kitu kama hicho.
Hapana, hapana, hakuna kitu kama hicho. Ndo yani midamu ile mimba imeingia, imeshaingia tayari. Kama yule mtoto atakuja kuitwa kama ni mtoto wa haramu, hiyo haramu tayari imeshaingia. Kufungishwa, kufunga kwa ndoa eti ndo ili ukija ukijifungua. Unajua watu wanatumia sana ujanja namna hiyo. Yaani unakuta hata si mwezi wa Ramadhani, hata miezi ya kawaida, binti akishajulikana ni mjamzito, basi anafanyaje? Anaozeshwa haraka haraka. Muozesheni huyo. Ndio ile akija akijifungua, ajifungue ikiwa yuko kwake. Hapo hatujahalalisha kile kitendo. Yaani tuseme labda tumeondoa ile aibu, lakini bado si watu watahesabu. So tunajua tena sisi binadamu
Kuna zile ujauzito ambazo zinakuja less than 9 months.
pia inahesabika ndio. Hao watu wanaitwa premature. Bado pia wanahesabika. Unaona hiyo pia wako na miezi yao. Sasa ukijikuta labda umejifungua labda miezi 5, hiyo premature imefika? Bado haijafika. Kwa hiyo bado walimwengu tutahesabu vile vile kama ilivyokuwa kawaida yetu. Kwa hiyo kufungisha ndoa eti kabla yule binti hajajifungua eti ndo kuhalalisha ile haramu, hapana, hatujahalalisha bado. Haramu ilikuwa pale pale kwa sababu kitendo kilifanyika before ya ndoa.
Sasa hiyo ndio itaswi ama
Unaona? Ndoa itaswi, hakuna shaka. Ndoa itaswi, lakini kitendo cha haramu mlikuwa mmeshakifanya tayari.
ishafanyika?
Kimeshafanyika hivyo basi. Unaona? Kwa hiyo ni ile tu basi kuhalalisha tu sasa yale mtakaoendelea nayo hivyo tu basi. Unaona?
Kwa sababu kuzungumzia pia hiyo nia, unapata wanawake wengine wanasema mimi niko na ujuzi wa kupika sasa, nataka hii Ramadhan sasa ni put my cooking skills to test. Tuone sasa huyu in-laws waseme huyu mwanamke anajua kupika.
In-laws wa approve.
Unasema wacha sasa ni target hiyo Ramadhan ikifika hivi na mimi niseme nataka kuolewa.
Sasa usifanye target ya namna hiyo. Unajua wewe ni binadamu na wale pia ni binadamu vile vile. Nia yako utakayoenda nayo pale ndio itakaye kujenga ama kubomoa. Kwa sababu inategemea na ile speed utakayoingia nayo katika ile ndani ya nyumba. Kwa sababu kama vile umeshajiandaa hivyo, hata wale pia wanakusubiri. Mama mkwe anakusubiri. Na ujue mama mkwe cha kwanza kuangalia ni tabia. Unajua watu mara nyingi sasa hivi unakuta ndoa nyingi unakuta yani zinakuwa za ikhtilafu na matatizo na nini kutokana na hizi tabia watu wawili. Unaona? Kwa sababu hata mtume wetu Kuna hadithi tunaambiwa kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema yani mwenye atakaye oa mwanamke bila kuangalia tabia ni sawasawa ameshika mchanga katika kiganja chake. Ukishika mchanga utakaa nao hapa, si kuna matobo matobo, itamwagika ile mchanga taratibu taratibu, mwisho itafanyaje? Itakwisha. Sasa na ndoa pia itakuja kuisha hivyo hivyo. Kwa hiyo mama yule, mama mkwe, ukiingia tu Zuhra ataangalia kwanza. Unajua watu wazima wanavyojua kuangalia. Akikuangalia tu siku moja tu anajua huyu ni mtoto mzuri huyu.
Atajua huyu.
Unaona? Ama hapa kuna shida hapa.
Hapa hatukwenda sawa.
Kuna shida.
Hapa tutapambana.
Na wale nao watakao ma sister in law nao pia wataangalia hiyo tabia, wataangalia pia urembo wako. Wao wanajua kuna vitu kama hivyo, urembo wako, kupika. Si unajua kupika, utaachiwa hilo jiko. Utapika mchana kutwa. Kwa sasa wataona kama wamepata sasa msaidizi wa kuwapikia. Sasa ile spidi yako utakayokuja nayo ndio itakujengea wewe ama kukubomoa.
Kweli.
Kwa sababu utakapoachiwa Khadija kwa siku moja upike kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Utachoka. Na hiyo ni siku moja tu.
Na hiyo siku moja. Unafaa upike hizo siku zote.
Si ni mwezi mzima?
Sasa hapo si utajikuta kwamba sasa umeshaanza kuchukia. Na kule kuchukia kwako sasa ndo kutafanya sasa kuharibu sasa.
Maupiko.
Ndio maana nikasema unaweza ukajikuta mwenyewe umeharibu ama umejenga kutokana na zile spidi utakazoingia nazo pale. Kwa hiyo utakapoolewa usiingie na spidi za mambo kama hayo. Unajua ndoa ni matayarisho, kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba si kitu cha kujaribu. Na matayarisho haya yanatakiwa yapatikane baina ya mwanaume na mwanamke, yani watu wawili ambao wanaoana. Na matayarisho si eti ya kwenda kupika vyakula vizuri. Unaona, mwanamume anatakiwa angalie mwanamke ambaye yuko na akhlaki, akimuingiza pale ndani ya nyumba yao aende akaheshimu wazazi. Kwa sababu mtu utakapooa ama kuolewa ujue uko na wazazi wanne. Wawili ni wa kwako, wawili ni wa wale utakao kwenda kuwakuta kule. Unaona? Kwa hiyo kikubwa zaidi kwanza hapa ni tabia, si spidi za kwenda kupika kwamba kuonyesha kwamba mimi ni mpishi zaidi. Hapana.
Lakini ustadha, mtu ameenda shule ya hospitality, si ndio?
Ama fanye cooking classes tu tuseme.
Cooking classes za YouTube. This is the time ya kushine.
Kusudi tu aje a showcase.
Watu wanafanya ni sawa, hatukatai.
Akubaliwe na wale
Ni sawa, hiyo ni kwa sababu ya kuja kujionyesha kwamba ni mwanamke amekamilika kiasi gani. Kwa sababu unajua mwanamke pia watu wengine wanasema mwanamke ni jiko. Hatukatai, mwanamke ni jiko. Lakini sasa zile spidi zako ndo zitakazo kuja kufanya mpaka uharibu ama utengeneze. Kwa sababu utakapoachwa mchana kutwa siku moja, mbili, tatu, wiki nzima, utakuja kukasirika wewe. Kwa hiyo unaenda pale kipolepole na ujue tu pale kitakachotakikana kujengeka haswa ni heshima. Heshima, uwe na tabia nzuri, uheshimu yule mzazi pale, wazazi wenye umewakuta pale, na hata ma sisters in law zako, brothers in law zako pale, uheshimu.
Tabia njema.
Na kupika ile uliokwenda kujifunza, utapika tu. Si umeshaingia katika ndoa? Utapika tu, kwa sababu leo mume atakwambia leo Khadija nataka, nimetamani kitu fulani. Si utakipika?
Pika.
Aha, ukiamka kesho labda mke wangu mimi leo nimetamani kitu fulani. Na hela yuko nayo anakupatia, si utapika? Kwa hiyo usiwe na ile kimbia kimbia sana. Wewe subiri tu mipango taratibu taratibu pale, muelewano na mume wako, na utakuwa unapika vyakula taratibu, kwa sababu si umeshaingia ndani ya ndoa, unakimbia ya nini?
Ndio.
Lakini hapo tu ustadha, unajua street watakwambia kwa ground vitu ni tofauti.
Naam.
Tumeoana leo, kesho unajua ile familia vile ulivyosema imepanuka. Nina wakwe zangu pia.
Naam.
Alafu wako na zile expectations kwangu. Na unajua wakati unaingia katika ile ndoa, you want to be that perfect wife. Utajaribu kila kitu ndo ufanye hii marriage work. Yeah? So kuna zile expectations na vitu ambavyo ni halisia wakati unaingia katika ndoa.
Ndio. Na matarajio yako wewe mwenyewe ambapo labda natarajia labda nikifika kule labda nitakuwa hivi, najua kupika, nitafanya hivi.
Yes. Unajua kupika, unajua invite wale wageni.
Kwa ila vitu kama hivyo ni muhimu. Vitu kama hivyo ni muhimu kwa sababu kama wewe ni mwanamke umeingia ndani ya nyumba, ndio mimi nikasema watu wanakupima. Katika hiyo hiyo kuinviting wageni, utaangaliwa pia ni vipi wageni wanapoingia ndani ya nyumba yako, ofisi yako jinsi ilivyo. Wajua kuna mwanamke mwingine huwa hapendi wageni waingie ndani ya nyumba. Kwa hiyo unakuta mwanamke mgeni kaingia mara ya kwanza, mara ya pili atampokea vizuri, mara ya tatu anaanza kukunja uso. Hiyo sasa unakuta si nzuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakikana, yani katika ile hali ya kukaribisha wageni uwe na ule uso wa bashasha.
Ndo pale hata ndani ya nyumba watu pia wataona kwamba mashallah kijana wetu kaoa mke mzuri. Mashallah wageni watakuja pale, najua wageni watakuwa hawaishi wakati umeolewa.
Lakini ustadha, unajua hapa tunazungumzia wale wanandoa wapya.
Naam. Naam.
Wapya newlyweds wanahitaji hiyo privacy, si kila wakati tu
Yeah? Yeah, kwa sababu unahitaji
Ndiyo.
wageni wageni.
wageni, mtu anachoka.
Wageni si wabaya.
Si wabaya.
Wageni ni wazuri tu. Kwanza pia hata hivyo ni baraka. Wageni wanapoingia ndani ya ndoa, wanapoingia katika nyumba.
Nyumba.
Okay, kuna kitu kimoja labda nataka niwajulishe. Kuna tunaita kwamba zile siku za mwanzo tunaita yaumul asl. Unaona? Zile siku za kwanza. Zile siku za kwanza nadhani wazazi watawaachilia. Unaona? Yaani unakuta vile mtu ameingia katika ndoa, watakaa hata mume kama ni kazini ataomba ruhusa, hataenda kazini. Mwanamke unafanya kazi utaomba ruhusa, utaenda kazini. Mutakaa na mume wako kwa huo muda labda wa wiki moja, ukishaisha pale unakuwa mko free. Yani ehe.
Honeymoon.
Sasa honeymoon yenu kama mtaifanyia ndani ya nyumba ni sawa. Kama mtaenda kuifanyia nje pia ni sawa. Lakini baada ya hapo unakuta wageni bado watafanyeje? Watakuja,
Watakuja.
Watakuja wengine
kwa sababu si wanakuja kusalimia mgeni.
The newlyweds.
wanakuja kuleta zawadi.
Wanakuja kusalimia mgeni. Alafu sasa kitu kingine ambacho unatakikana ujifunze hapa ama tunatakiwa tujue kama huu mwezi wa Ramadhani kwa mfano sasa ndio hiyo tunaongea kwamba ndoa na mwezi wa Ramadhani. Kuna kitu tunakiwa tuchunge. Tutaweza kupatiwa hizo yaumul asal. Lakini tujue kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani na mchana wa Ramadhani kuna mambo ambayo tunafungwa hapo kuyafanya. Kwa hiyo tunatakiwa pia tufanyeje? Tuchunge sana. Tusije tukajikuta tumekwenda tena kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutayachukua yale, tutayapokea yaumul asal na kila kitu, lakini tuchunge pia na hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ni mwezi wa Ramadhani. But kama si mwezi wa Ramadhani, mko free wakati wote. Mnakuwa mko wawili, mnabadilishana mawazo, mimi napenda hiki. Unajua yaumul asal sio ile kwamba eti sijui nini. Mazungumzo ndani ya nyumba, mimi kwa undani zaidi, mimi labda napenda hiki, la hiki sikipendi.
Mnajuana kwa undani kabisa.
Na mwenzako pia anakuambia mimi napenda hiki, hiki sikipendi. Yaani kila mtu anajiongelesha kumwambia mwenzake ule undani wake zaidi aliokuwa nao, ndio ili baadaye mkitoka huko nje kila mtu tayari kishamtambua mwenzake vizuri, anapenda kipi na kipi apendi. Unaona, hao mambo ya wageni watakapokuja baadaye sasa watakuja tu. Na pia uwe makini wageni watakapoingia ndani ya nyumba. Usije ukajikuta unapata mgeni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unakunja uso.
Yeah.
Mama mkwe na mawifi pale ndo watapata la kusema sasa.
Na pia hapo kuangalia hijab kwa sababu wale mahram wameongezeka.
Si ndio eh?
Wameongezeka kweli. Ni jambo la kuzingatia.
Na hapo hapo kuna, unajua mtu akiingia katika ndoa kuna yale matarajio.
Naam. Naam.
Huyu mwanamke ana ujuzi wa kupika.
Naam.
Wengine wanakuambia kama haujui kupika sima, Khadija utarudi kwenu kujua ujifunze kupika sima.
Kwenu.
Naam.
Yeah? Tunaweza create aje balance?
Okay. Kwa yale matarajio yale watu wanajua kwamba mtu amekuja ndani ya nyumba, tunataka tumuone kama anajua kupika sima, anajua kupika ugali. Wewe umesema kwamba umeshajiandaa umeenda kusoma kabla uje uolewe.
Na yule ambaye hajasoma sasa huyu
Sasa si ndio nasema kwa wewe ambaye tayari umeshasoma, huna wasiwasi, matarajio yao wale kwamba uwapikie chakula kizuri. Unaona? Na wewe tayari mwanamke umekamilika, si utakipika. Shida na mashaka ni kwa huyu mwanamke ambaye bado alikuwa hajaenda shule, alafu hakuwa amejifunza nyumbani kwao. Na sasa huyu tunamuita kwamba ameingia kwenye ndoa bila ya maandalizi. Unaona? Tunamuita huyu ameingia kwenye ndoa bila ya nini? Ya maandalizi.
Maandalizi.
Sasa unakuta akiingia, alafu sasa uombe Mungu katika ile ndoa nyumba utakayoingia muwe wewe na yule mume wako tu, mtavumiliana. Lakini uambiwe sasa Khadija, utakaa hapa nyumbani kwanza na wazazi wangu, tutaishi hapa kwanza, alafu sasa ndo kuyo kujua sasa ujue.
Kuangalie. That's a challenge.
Unaona sasa matarajio yao sasa kwako, hapo ndo siri zako zitagundulika. Kwa sababu kupika labda utakuwa hujui, ndo pale utapika vyakula, umepewa mchele unaosha uchambui chuya, watu wakila zimewashika katika makoo, unaambiwa upike chapati, unajaribiwa hivyo upike chapati, unapika chapati zimekaa kama vile kipepeo crisps na katika unaona?
Lakini nadhani this time tunafaa kuwa very considerate, yeah? Tumeingia tu katika ndoa, tumpe muda, hata kama itamaanisha tutaoda vyakula nje, nadhani tunafaa kuwa tu open, yeah? To trying things.
Kwa sababu saizi generation vitu zinabadilika.
Vitu vinabadilika.
Alafu unajua ndoa saa zingine huwa tuna fail ku understand. Marriage is between two people.
Wale watu wawili.
Yule mke na yule mme.
Naam.
So ukisema tunaingizia hivi hao family wengine waingilie hii mambo, itakuwa
Naam.
Inakuwa nzito.
kidogo challenge.
Ndio hapo nakwambia challenge itakuwa wakati utakapoletwa ukaingizwa pale ndani ya nyumba ya familia. Lakini kama utakuwa mmeoana na mkakaa wenyewe wenyewe tu wawili, pale challenge mwana itakuwa si ngumu, kwa sababu pale mwanaume yule anaweza kukuvumilia, si alikupenda. Unaona, midamu amekupenda na tabia yako ni nzuri, basi vitu vingine kuvumilia. Lakini sasa itokee umeenda umepelekwa katika familia, hapo challenge ndio inakuja kutokea. Ndio itakuja kuonekana kaoa tu huyu kaenda katuzombea mtu, ametuletea hapa mtu mwenyewe wala hata hajui kupika. Angalia je, nimekula kile chakula. Mimi hata nilishindwa kula.
Hey.
Yani kila mtu ana discuss kivyake. Kilikuwa kina chumvi nyingi, mwingine mchele ulikuwa haujaiva, mwingine tu ulikuwa sijui ni matope, mwingine hey!
Na labda wewe kwenu hamjazoea kupika chakula watu wengi.
It was your best.
Wewe unajua tu family huko nyumbani ni mama, baba na labda ndugu tu wawili watatu.
Na ndugu zako wawili.
Umekuja family ni kubwa.
Sasa ndio hapo inabidi sasa uwe makini. Uwe makini. Na kabla ya hapo, mimi nadhani kitu kikubwa ambacho kitakachoweza kuja kukusaidia ni mpeane ukweli kabla ya kuja kuoana.
Ustadha, nipeane ukweli alafu ndo niachwe.
Honesty.
Hapana.
Hiyo kukuwa honest venye ustadha anasema maandalizi. Unafaa kuwa honest.
Khadija, utakuwa open umwambie tu mimi kwa kweli sijui kupika sima.
You be honest first. Lakini si hapo ndo ustadha anasema mtu akikupenda, anakupenda vile ulivyo, si ndio?
Na vile ulivyo. Naam.
Lakini anakuwa ile understanding. Sasa mnapeana ile chance, ile time ya marriage anajua huyu hajui kupika vitu vingi.
Naam.
Hata kupika chai Zuhra, strong tea. Hiyo at least unajua kupika, lakini unasema ile
Wengine hawataki strong tea, wengine wanataka ile chai imeshika maziwa, imeshika sukari, sijui kuna mdalasini na hivyo vitu vyote.
ndio.
Wewe kwenu nyumbani Khadija ni strong tea, majani, sukari ndo basi. Alafu ukienda huku kwengine wanatarajia chai,
Au sasa wa family ndio kama unasema au wa family ndio itakuwa different, lakini kama nyinyi wawili kwa hapo pale nyumbani itakuwa bit understanding each other.
Na pia vile vile unajua mwanaume anaweza kukufunza. Amekupenda.
Maybe mume wako ni chef.
Anakufunza. Yeah. Kuna wanawake ambao wanaolewa wanaume kama hao. Ameusomea mambo ya kupika hoteli hivi nini na nini. Anaweza akakufunza, mi bwana kule tumesoma hivi na hivi, chai unaweka hiki na hiki na hiki, unakuja unazoea. Si mbaya, ni maelewano na mapenzi na mahaba. Midamu amekupenda, atakuvumilia. Shida nimesema yuko kule. Na kidogo kidogo basi wewe nawe usijifanye kila siku hujui. Kama ikiwa umepata nyumba kama hiyo ya kuwa wewe na mume wako, basi utakavyokuwa unafunzwa ufunzike hiyo siku moja uwe unajipatia mazoezi ukifanya. Lakini sio kila siku basi umeshapata mtu wa kukupikia. Wewe si chef, utapika pia hapa nyumbani. Hapo ndo utaharibu sasa.
Utakuwa umeharibu.
Unaona?
Unajua tu chef leo tunakula nini?
Hapo ndo utakuja utaharibu. Chef, unaona unamwachilia.
unampigia simu akiwa kazini, utakuja na chakula.
Sasa hapo ndo utaharibu. Lakini sasa kwa yule ambaye amepelekwa kwenye ile familia pale, yani unatakiwa makini. Mwanzo nilisema hivi kwamba inatakikana muelezane ukweli. Ukweli kwa ninakusudia hapa ni akwambie kwamba nitakapokuoa utakaa nyumbani kwetu ama tutakaa mimi na wewe. Sasa hapo mtaelewana nyinyi wenyewe kwamba sawa, mimi niko sawa, mimi hata ukinipeleka kwenu mimi ni sawa.
Uko sawa.
Ama hapana bwana, mimi naona bora tukae tu kwetu.
Nitapata anxiety.
Wajua nitapata kutatokea hivi na hivi na unaona kwa maelewano, yani maandalizi ni katika ile maelewano nyinyi wenyewe kwanza muelewane katika ile mtakapokwenda kukaa after wedding na nini na kila kitu.
Na sijazoeana na wao.
Hapo mbona hakuna shida. Hakuna shida kabisa. Na wewe binti, kama nyinyi watoto wangu bado hamjaolewa, mkishayaona haya sasa hivi mmeshasikia kama kuna mambo kama haya, jipeni mazoezi taratibu. Usiwe mvivu ndani ya nyumba. Ukiona kuna kupika jitokeze. Mimi nataka nisonge sima. Upike, jipatie mazoezi.
Mimi naona Zuhra twende cooking classes.
Tutaenda cooking classes.
Twende cooking classes mapema.
Kama ni kupika wali, jipeni mazoezi mapema katika kupika. Hiyo kitu itakuja kukusaidia na kukutoa hizo stress zote wakati wa kuja kuolewa. Uwe free, upelekwe kwa familia, uwe na mume wako, utafanya tu. Naam.
Na sasa hivyo kuna hili swala la wanasema can I dress up, can I look nice for my husband? Yeah, during the ile honeymoon phase, kila kitu it's cherry like, yeah, very shiny.
Na ni Ramadhan.
Mambo makucha hayajaanza kutokelezea bado.
Look your best.
Naam. Kama mara kwanza niligusia kitu kama hicho kidogo. Hatukatazwi, lakini tunatakiwa tuwe waangalizi. Si kwamba eti kwa sababu ni Ramadhani ndio ujeke mchafu, hapana. Utaoga, Utajiweka katika mandhari yako vizuri, isipokuwa tu mipaka inatakiwa uchunge. Unaona? Kwa sababu ina maana usipochunga mipaka ina maana utakuwa umeharibu na umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si eti kwa sababu utajiharibia ama utakuwa umekwenda na kinyume na mipaka ya Mwenyezi Mungu basi ukae mchafu. Uamke mwanamke asubuhi eti acha nikae mchafu na mwanamume asinitamani. Wewe unajua wanaume, lakini ujirembe, usijirembe. Ye unajua mwanamume anakuambia mimi nimekupenda hivyo ulivyo. Unaona eh? Kwa hiyo kutokujiremba kwako si kwamba eti ndio kutamfanya labda asikutamani, ni mipaka tu inatakiwa ichungwe. Utaamka asubuhi kama mwanamke, utaoga zako vizuri, utavaa nguo yako nzuri, unaona, utajitia manukato. Si midamu uko ndani ya nyumba, unaweza ukawa umekaa vile ukiwa msafi na umependeza yani. Unaona, hata mume wako akienda, akitoka kwa nje akirudi akiingia ndani, anaona mwenye nimemwacha kule nje bado niko naye hapa ndani.
Na anapendeza.
Kwa hiyo anapendeza zaidi hata ya wale. Unaona, lakini sio kusema kwamba eti nijiweke mchafu. Hapana, isipokuwa tuchungeni tu mipaka. Yaani msifanye mkaingia deep kabisa. Ambao mnajua kwamba hapa ikifika hapa tutaharibu. Lakini usiwe mchafu. Vaa, pendeza, kuwa msafi mbele ya mume wako.
Clean and tidy.
Hivyo kabisa, vaa dress yako nzuri, jipake manukato yako, jitengeneze mwenyewe uso wako vizuri. Midamu uko pale ndani na mume wako, hilo halina madhara. Kwa sababu mwanaume si eti kwa sababu mpaka ujirembe.
Akikupenda ndio hivyo.
Amekupenda tu. Bila hata ya wanja, bila hata ya lipstick.
Okay.
Amekupenda tu.
Oh. Shukran Ustadha. Nimesikia. We've learned a lot.
Na hapo hivyo unajua kuna ile kasumba tumezungumzia kuhusu ndoa za uji.
Naam. Aha.
Kuna ile hofu ya kuwa baada ya Ramadhan zinaweza kuvunjika.
Kuvunjika na.
Na labda kuna yule ambaye nyumbani ana ile dhana. Ni mambo yapi ambayo labda tunaweza kufanya ili hii ndoa iweze kudumu? Kwa ufupi tu.
In short, huyu mwenyewe ambaye ameolewa atoe hizo fikra kwamba mimi ni mke wa uji, kwamba mimi after Ramadhani nitaachika. Yeye mwenyewe ajeke kwamba mimi nimekuja ni mwanamke kama mwanamke mwingine, nimekuja hapa mimi ni mke wa mtu na ni mama mtarajiwa. Ukishajiwekea kwamba mama mtarajiwa, ina maana kwamba utavumilia na utakaa ndani ya ile ndoa yako kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuwa amekuruzuku, ukae pale katika ile ndoa yako. Kwa hizo fikra tunatakiwa tuziondoe kwamba eti mimi ni mke wa uji Ramadhani kisha nitaachika. Hizo tuziondoe. Tusiwe na hizo fikra kabisa.
Na nadhani pia kujibidisha katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kufanya ibada pamoja kunazidisha yale mahaba ya kwa wale wanandoa.
Naam. Naam. Naam.
Na ina cultivate ile habits nzuri nzuri kwa hiyo ndoa.
Naam.
Ukianzisha tu pale pale, ukiziendeleza, inasaidia ndoa kudumisha.
Kabisa. Hata salatul fajr mnaweza mkamka mkaswali wote, dua mkasoma wote, kila kitu mnafanya wote katika ile mambo ya ibada ibada. Unaona, hiyo inasaidia na kudumisha ile ndoa yenu.
Naam.
Shukran sana. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho, lakini natumai umeweza kujifunza masuala mengi. Hakuna ndoa za uji. Ya? Ni mambo ya kuwe halali tangia pale mwanzo. Mpaka wakati mwingine, maasalam.
Wassalam.